Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Karibu sana katika chaneli yetu ya T5 Media ama Top 5 Media, na hizi ni habari ama habari exclusive tunaenda kukuletea usiku wa leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 8 Februari mwaka 2020. Ifahamike kuwa baada ya mwongozo ama baada ya matokeo mabovu katika klabu ya soka ya Simba, ambapo siku ya jana ilipoteza mchezo dhidi ya JKT Tanzania, ama tunaweza kusema mafando ya JKT Tanzania. Sasa kumezuka sitofahamu katika tawi la Msimbazi na baadhi ya wadau wakisema kwamba yule kocha mpya wa sasa hivi yule atolewe nini za hapa na pale, hajui kupanga kikosi na mambo kama yakaibuka mtaa wa Msimbazi pale. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya soka ya Simba ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la PATRICK AUSSEMS amethibitisha na kusema kwamba maneno yafuatayo: I'm extremely touched by the thousands of messages received in the past few days ask me to come back. Simba Sports Club is a big team with a great player and wonderful fan. I wish you all the best and I'm sure that one day we'll be meet again. Hii ina maana kwamba kocha huyo wa timu ya soka ya Simba amesema maneno hayo kwamba alikuwa anamaanisha kwamba nimepokea maelfu ya mameseji ya siku kadhaa zilizopita zikiniomba nirudi Simba Sports Club. Ni timu kubwa yenye wachezaji wakubwa na mashabiki wazuri, na watakia kila la heri na nina uhakika iko siku tutakutana tena. Hayo yalikuwa ni maneno ya PATRICK AUSSEMS katika ukurasa wake wa Instagram na kuthibitisha kwamba yuko tayari kurudi katika klabu ya soka ya Simba na anaamini kwamba atarudi muda wowote kuanzia sasa hivi, yani atakapohitajika ataitwa. Na sasa baada ya kuposti maandiko hayo, baada ya kuposti maneno hayo katika ukurasa wake wa Instagram, wadau wakamjia juu na kuandika comment zifuatazo: tutamrejesha huku huku mitandaoni. Huyo alikuwa ni mshabiki mmoja aliye comment katika posti hiyo katika ukurasa wa Instagram wa PATRICK AUSSEMS. Mwingine naye akasema, oh my coach please come back, sure we miss you. Huyu akimaanisha kwamba anataka huyo kocha arudi na amemiss. Mwingine akasema, muda wa kuwa touched ushaisha, fanya tu uje, maana huyu kishingo atakuja atuue. Ni maneno hayo alo ya huyo mtu ambaye ameandika kwamba kishingo atakuja waue. Mwingine akaandika, rudi tu baba, tutabaki leo. Mwingine naye akasema, na wewe si utulie ka unachonganisha tu. Akatukana pale, ulingoja mifarakano ndo useme. Ha, huyo alikuwa ni mtu mmoja naye alipatwa na hasira. Mwingine akasema, welcome back Mr. Uchebe. Mwingine tena akacomment na kusema, football professor come back, we miss you. Mwingine akasema, we miss you coach. Mwingine akasema, where sir come back Simba Sports Club. Na mwingine akasema, njoo baba, njoo Tanzania, Simba imekufa. Na mwingine akaweka vikopa kopa vya malavulavu. Hizo ndizo zilikuwa comment za wadau kutokana na kocha wa Simba kuandika kwamba ipo siku atakutana tena na wachezaji wake wa klabu ya soka ya Simba baada ya kuwamisi, na anatumaini kwamba Simba atarudishwa, maana kila mtu anamtaka Uchebe arudi. Nawe kama mdau wa Simba, basi naomba udondoshe komenti zako. Je, unataka ukocha arudi ama unaonaje katika mwelekeo wa Simba? Je, ni Simba inafanya vibaya yenyewe ama ni wachezaji kutokuelewana na kocha? Tunaomba udondoshe komenti zako. Asante, sisi tunasema bye.
Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.